Sisi wanadamu ambao tuko hapa duniani tunafahamu kabisa ya kwamba Yesu Kristo alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao. Ndiyo maana alikaa hapa duniani akihubiri, akizunguka na kule, na mwisho wa siku akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, na akasema imekwisha, na akasema kila atakayeniamini hatapotea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika kisa hiki, maana yake sasa tunaposoma habari kama hizi mpaka leo hii, maana yake kuna watu ambao wamejiandaa roho zao, lakini kuna watu ambao hawana habari. Sasa wale ambao wamejiandaa, Biblia imesema ni watu wenye busara. Wale ambao hawajajiandaa, maana yake busara imewatoka kidogo. Ni kweli wote tuko kwenye dunia hii, wewe na mimi tukifa tunaenda wapi? Hapo ndipo kwenye mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo kwenye mtihani. Ni kweli watu kutoka kwenye huu ulimwengu huu, lakini kwenye huu ulimwengu kuna watu wanajiandaa au wamejiandaa, lakini kuna watu hawana habari yoyote. Yaani yeye haelewi anatoka wapi, haelewi anaenda wapi, haelewi kinachoendelea kwenye huu ulimwengu. Maana yake wewe hujajiandaa. Lakini Biblia imesema kesheni mkiomba, ili siku ile ikawakuta ghafla. Unajiandaaje? Ndio maana nimekuambia kwamba hatukuelewa kwamba kama leo ungetokea msiba hapa. Sasa ndivyo ilivyo ambavyo watu hawaelewi ya kwamba leo yupo lakini kesho hayupo, anakufa. Sasa kufa sio tatizo, lakini mbaya zaidi ni wewe unapokufa ukiwa ni mtenda mabaya, unapokufa wewe ukiwa ni mlevi, unapokufa wewe ukiwa ni mvuta sigara mpaka kisoo kinanuka tumbaku. Huo mwili sio wa tumbaku, ndugu yangu. Unapokufa wewe, lakini wewe kwenye kijiji unajulikana ni mwasherati maarufu sana, umesha kuwa kero, unatamani wa kupiga na mishale. Unapokufa wewe, lakini kila mtwishe ukiweka ndizi, wewe tayari unaanza kuupigia mahesabu kwamba huu mtwishe lazima Jumamosi ni upitie. Wewe hujajiandaa. Bwana asifiwe sana. Najua wapo. Unapokufa wewe unapiga mahesabu kwamba mtoto wa fulani itakuja ni muue. Unapokufa wewe, yani wewe umesha kuwa ni kero, yani kwa watu umesha kuwa ni kero, na kwa Mungu umesha kuwa ni kero. Unalala unatembea, wengine wanalala, wewe unalala unatembea. Fulani nani hajavuna mahindi ili nikayavune? Unayavuna uliyalima. Haleluya! Wapo hawapo? Wewe unahangaika unalima, mwingine anakaa mikono mifukoni, lakini yakiiva yeye tayari anaanza kupiga mahesabu. Haina msaada. Maana kuna watu wanajibariki, nina dini yangu. Sasa dini ya hivyo ni ya namna gani? Kwa hiyo wewe utakana kwamba ninaenda mbinguni, nilibatizwa, lakini wewe uko kwenye kundi lile la wanawali ambao hawana busara. Maana yake wewe unajua unaenda mbinguni, kumbe huendi kwa sababu ya matendo kama haya. Kwa hiyo tunapokuwa tumekusanyika tukaona mwenzetu ameitwa, maana yake yeye safari ameimaliza, lakini wewe na mimi umejiandaaje? Kwa sababu Biblia inasema haujui siku wala saa. Maana yake unaweza ukaondoka leo leo tayari ukapitiwa na pikipiki.
Unaweza ukaondoka hapa leo leo tayari ukapitiwa na malaria. Sasa umejiandaaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tunashindwa kuelewa, lakini mtu aliyejiandaa ni mnyenyekevu. Mtu aliyejiandaa anasali. Mtu aliyejiandaa amejipanga, ana hofu ya Mungu, anakaa akiamini ya kwamba mimi nitengeneze maisha yangu, leo nipo, kesho sitakuwepo. Huyo ndiye aliyejiandaa, na Biblia inamuita ni mwenye busara. Kwa hiyo tafakari maisha ulionayo. Yawezekana huko hapa hujui mlango wa kanisa unafananaje. Najua wewe inasikitisha sana. Yaani nafikia hatua yaani mtu unakufa alafu unazikwa kama nani, sijui kama nini. Kwa sababu nikisema kama mbuzi, mbuzi yenyewe huwa ana wanunuaji. Sasa yaani unawaishwa, waishwa, yani kama kitu ambacho hakina maana yoyote.
Kama mbwa.
Lakini unaufahamu, unaelewa kusali kupo, unaelewa Mungu yupo. Kwa nini usisali mpendwa? Na wewe hata siku ile ya ukuta ufanyiwe heshima ya mwisho kama hii. Sio uishi kwa kujiachia kwamba ngoja ni ile dunia. Hii dunia huwezi ukaiweza ndugu yangu, bali itakula wewe. Zipo kauli kama hizi kwamba ngoja dunia ifanyeje? Dunia hii uliikuta yenyewe hautaila, bali itaendelea kutafuna wewe. Ndio maana leo naona kuna magonjwa mengi sana, na kwa sababu watu hawaelewi, magonjwa wameyatafuta na yanaendelea kuwatafuna, kwa sababu walisema waile nini? Waile dunia. Ngoja sasa ikushughulikie.